Naomba uniamini mpenzi wangu. Nitapambana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha natimiza ambacho unatakiwa kukipata kama mwanamke. Niamini Skola, nakupenda sana.
Mmezoea hicho kipindi kigumu. Kila siku wewe kipindi kigumu kwako. Mwanaume gani ambaye huwezi kujiongeza wewe?
Kwenye maisha vingi napitia, na tunavyoishi vingi hatujavichagua.
Skola. Skola.
Chaguo la moyo.
Haji.
Na wewe
Baby.
Yes, yes.
Serengeti boy.
Ah, nishaingia.
Na wewe usijiongeze jamani.
Ndugu yangu. Karibu. Karibu.
Asante sana.
Baby.
Niambie.
Ndio kama hivi.
Sasa na wewe. Yaani wewe unakuja hapa tunaagiza hivi vidogo vidogo. Agiza zile kubwa. Mimi nipo kwa ajili yako, agiza zile kubwa.
Skola, Skola.
Fundi, nafikiri viatu vyangu vitakuwa tayari.
Mteja wangu huyo?
Viatu vyangu tayari.
Hapana rafiki yangu, bado sijamaliza.
He? We kaka. Yaani hata kuanza kwenyewe bado. Ina maana mimi nilivyoondoka ukachukua kiatu kingine ukaanza kushona.
Hapana dada yangu.
Sijapenda.
Kuna mambo kidogo nilikuwa namalizia hapa, nilikuwa naweka mambo sawa.
Basi naomba ushone haraka na kusubiri hapa hapa.
Ni vyema ungekaa kwenye benchi ukasubiri dada yangu. Utasimama muda wote mpaka saa ngapi?
Basi sawa, fanya haraka.
Ah, sawa. Usijali.
Haya.
Unaagizaje hivi?
Mamuza. Oh. Wewe Mamuza. Kuja. Kwenye kikubwa baby amesema. Watu na mabebi zetu mjini. We Mamuza.
Mzee naona piga vitu. Twali.
Bwana ndugu yangu niambie.
Sasa.
Kuja.
Sikiliza.
Kwenye kikubwa baby amesema.
Ndugu yangu unajua umekuja hapa vitu vitaongezeka hapa.
Haina shida, tuko pamoja.
Da. Da. Kwa mama mtu umeona kwamba ndio ile sheria ya Kisera Rula, sijajua sheria ya utumbo inasemaje au sio bwana? Oya baria. Blazameni. Mixa chepe au sio? Umemaliza naye vipi mama mtu? Nakuuliza mjomba, unauliza vipi mama mtu?
Wewe unaniuliza kama nani? Sasa kama una wajibu wa kuuliza swali kama hilo.
Eti wewe unaniuliza kama nani? Naitwa MC Machete kimbaumbau, mwili mdogo, saundi ya bufa, bulldog, mfupa kanga, pua ya mbwa. Sasa mjomba uwalaza sikio kilo mbili. Nitakufanya vibaya.
Karibu kaka.
Asante.
Umewahi, yaani hata sikutegemea.
Wakati huu ndo muda sahihi. Mimi nitegemea labda tayari ushajiandaa. Ah, kajiandae basi tuondoke.
Bana.
Nitakufanya vibaya.
Naona unajisahau sasa. Tena naomba ukome. Sitaki kabisa habari za kumwingilia mteja wangu, ukome. Mimi na yeye makubaliano tulionao unayajua, kwa hiyo sitaki umuingilie mteja wangu na sitaki umsumbue. Kaka, samahani, achana naye huyo, asumbui hana chochote.
Haina shida baby.
Nafikiri tutaonana tena.
Chaguo la moyo, chaguo, chaguo la moyo, Hilo ndo chaguo la moyo wangu, chaguo la moyo. Oh, chaguo.
Kwa hiyo naona mtu umeamua nini kunumiza mixer una mchumo au sio? Lakini baridi mimi sijaumia sana kwa sababu hujamchumu na huko umechumu huko tu. Ila kilichoniuma kwa nini anakuja ndani na kutaptapo na tena mpaka pekete kila kitu? Kwa nini lakini anafanya hivyo?
Sikia wewe, wewe kuhudumia si umeshindwa? Wenzako watahudumia.
Da. Kwa baba mbinyo. Yaani mwanangu amekuja ametema pekete. Lakini mamtu
Mbona unakunywa maji wakati dada niambia kuandalia juisi?
Mimi mwenyewe ndo nimehitaji hayo maji. Sure. Hebu nenda kajiandae bwana tuondoke.
Ni vene.
Wewe ukivaa vitu unapendeza. Yaani wewe ukivaa gunia. Nenda bwana kajiandae.
Lakini wewe kunirudisha.
Ah, poa wewe fanya nenda kajiandae tuondoke bwana.
Chaguo la moyo.
Malingo basi. Umekuwa sasa hivi. Muone hivi.
Oh, chaguo, chaguo la moyo. Oh, hilo ndo chaguo la moyo wangu, chaguo la moyo. Oh, chaguo. Kuna mwingine cha pombe anapenda kulewa, muda wote ye chakali, athamini hata famili, yani hajali. Huyo anataka kusoma inashindikana, binadamu si unajua. Au kubaba mkabaji, mama mdangaji, mtoto atazaliwa nani? Yeah.
Mambo
Poa vipi?
uko fresh kabisa?
Fiti kalikiti kama unavyoniona.
Okay, fresh. Sasa unajua mwenzio, nilipokuona tu nakuja toka kule nikasema bonge la pisi, yani hivi yani hivi. Sasa nilipokutazama nikasema moyo wangu umepata kitu kizuri, ukimiliki itakuwa bomba sana. Kwa ufupi, I love you so much.
Sikia nikwambie kaka, siku hizi wenzako hawaongeongei sana. Kinachoongea sasa hivi ni hela. Wewe niambie tu una shilingi ngapi tukamalizane.
Safi safi, bonge la mtu yani wewe, bonge la demu wewe. Sasa kwa pale kuna hii hapa
Wow. Hebu nipe gwala mtu wangu. Tisha. So cute.
Kweli?
Ah. Umeua, yani umetokelezea ile ile.
Kama nipanga.
Nikupange wapi wakati umetokelezea. Pendeza sana mtu wangu.
Ah, tuondoke.
Wewe tu, mimi tayari.
Ngoja kwanza nimwachie dada maagizo. Dada. Dada.
Abe.
pesa hii hapa mama, tumemalizana.
Hivyo kaka wewe na akili zako timamu mimi wa kunipa buku eh? Wewe kunipa mimi buku? Wewe unanichukuliaje mimi wewe? Mimi nanunuliwa kwa pesa gari, sinunuliwa kwa buku.
Haina shida mama, mambo sio mengi. Naongeza nyingine na nyingine tena hii hapa na kuongezea nyingine. Siwezi kukosa mtoto mzuri kama wewe.
Eti hivyo kichwani kwako zimo wewe. Yaani unaongeza la nyingine unaongeza buku. Sikia nikwambie kaka, mimi sio kama wanawake wako wa ubanda waliozoea. Na siku nyingine kama una pesa usije ukanisimamisha kipumbavu pumbavu tena hapa. Naomba unikome wewe.
Unaweza ukampenda mtu mwisho wa siku akakuacha, anatokea mwingine anakupenda.
Wewe mwanamke unakosa bahati wewe. Unajua buku mbili hii unakula wiki nzima wewe ujue. Imeuma. Haina shida, nitampata nitakayempenda mimi.
Kila mtu na chaguo lake kwenye moyo wake, kila mtu na chaguo lake. Oh.
Abe dada.
Okay, mimi natoka. Unajua sasa nyumbani hamna mtu. Mama hayupo, baba hayupo. Naomba uwe makini, sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Vipi mshikaji wangu? Mambo yanaenda?
Yanaenda wapi ndugu yangu? Ni matatizo tu.
Matatizo gani tena?
Yaani Skora ananichanganya sana. Unajua toka tumegombana tangu alivyonaomba ile pesa mpaka leo hatuna maelewano kabisa kama nilivyokuambia. Na leo nimejitahidi sana kumpigia simu yangu, haipatikani toka asubuhi mpaka saa hizi. Sijui changamoto ni nini ndugu yangu.
Du. Na umejaribu kwenda nyumbani kwao?
Nimesha kwenda kuzungumza naye mpaka kwao, lakini hataki kusikia chochote. Sijui nitafanya nini. Na unajua kabisa jinsi ninavyompenda Skora.
Ila jaribu kumpa muda. Nadhani atakuelewa. Au kama nikibahatika kuonana naye, nitazungumza naye.
Tashukuru sana ndugu yangu. Kiukweli najua unafahamu namna gani nampenda Skora. Na ndio mwanamke ambaye ni chaguo la moyo wangu. Kama nitamkosa Skora sijui nitaishi maisha ya aina gani. Yaani napitia wakati mgumu sana.
Usijali jamaa. Mimi naye ni marafiki na ni kama ndugu. Nitalishughulikia hiyo.
Kweli.
Na kuahidi.
Yaani hata kazi zenyewe ndugu yangu zimekuwa haziendi kabisa. Nimekaa kijiweni muda wote na stress. Kama utalifanikisha hili, sijui nitakupa zawadi gani. Wewe nenda kazi za wateja, si unajua?
Ah, sawa. Mimi nipo hapa, kuna vitu nasubiria.
Au sio?
Then nitakuacha kidogo.
Au sio?
Nilikumisi sana. But nafurahi sana. Ni siku nyingi hatujakaa.
Unajua hata mimi nilikumisi. Hata kipindi niko kule nilikuwa nakuwazia sana wewe. Umeona? Na nikasema sio kweli, lazima niende nikaonane na kipenzi changu, rafiki yangu wa utotoni mpaka ukubwani. Kikweli nimejisikia furaha sana kuwa na wewe. Umeelewa eh?
Asante. Mwenyewe nimefurahi. Umetoka tu huko ukanikumbuka mimi.
Sema ndio hivyo. Hata hivyo kwenye wiki hii lazima nitaondoka.
Jovi, umekaa tu siku mbili hizi jamani.
Unajua nini? Kule kuna project za watu ambazo nimeziacha. Ni lazima niende nikamalizie. Enzeni nitarudi na tutakuwa pamoja. Hata usijali, sawa?
Au hujanimisi?
Sio hivyo.
Baba, muda ndo unaisha, sioni maandalizi yoyote ya mimi kwenda chuo.
Wewe maandalizi ya chuo ya nini? Mimi nimekaa nimeona bora wewe uolewe na mchumba ashapatikana. Kama maswala ya chuo utakwenda ile madrasa Tinolot kwa mwalimu Isa pale, kwa sababu mchumba mwenyewe wa Kiislamu. Umeelewa mama eh?
Baba, mimi lakini nataka kusoma ili nitimize ndoto zangu.
Ndoto gani ulizokuwa nazo wewe? Eh? Wewe una ndoto kushinda babako mimi? Mimi naotaga mpaka napaa. Lakini sijawahi kufikia huko kwenye kupaa kwenye nikipangalia. Yaani wewe ndio uje kufikia ndoto.
Lakini mume wangu, hebu msikilize kwanza mtoto naye anachoongea, mpe haki zake.
Wewe unataka nimpe haki zake za msingi aende zake huko chuo akapewe haki yake ya mimba. Alafu tuje kupata tabu sisi. Mimi nimekaa na halmashauri yangu ya kichwa nikaona kwamba kumpeleka mtoto wa kike shuleni ni sawa sawa na kumruhusu aende akafanye uchangudoa. Dada yake yuko wapi? Yule mtoto wa mzee Shayo? Eh? Hamna kitu. Wanaenda kufanya umalaya umalaya tu. Mitoto tu, mijumbani inajazana mitoto tu. Shule inapelekwa mwanaume, sio mtoto wa kike. Tunapoteza hela bure mke wangu. Nakwambia kabisa tunaitia moto.
Nielewe Blandina, nitaenda, nitarudi na tutakuwa pamoja, sawa?
Nitakumisi sana rafiki yangu. Unajua nimekuzoea.
Mimi pia nimekuzoea na ndio maana nilikuja kwa ajili yako pia. Unanielewa?
Okay. So,
Usinune sasa.
siwezi kununa, usisahau kuniletea zawadi next time.
Kuhusu zawadi leo usijali. Yaani nitakuletea wewe, baba pamoja na mama nikirejea.
Sema leo nimeenjoy, nimeogelea mpaka nimepauka.
Unaonaje mandhari kwanza?
Yeah, nimetulia, hana tabu za maskini.
Eti. Sasa kwa wakati mwingine tukija tutaenjoy zaidi.
Haya basi poa, niwashe nyumbani.
Lakini unavyofanya Bajudi hata sio vizuri. Kwa sababu tumekaa tumepanga vizuri tu mimi na wewe. Na mpaka tumefikia hatua kuchukua uamuzi kwenda kuuza kiwanja ili mtoto aende shule. Leo tumepatikana pesa, umegairi kabisa, hutaki mtoto aende shule. Mimi nashindwa kukuelewa mwenzangu. Kwani una mipango gani?
Lakini mimi nitafuata elimu na sio kitu kingine.
Kelele. Hakuna cha kuniongopea kitu chochote. Ukitaka kuona kwamba we mtoto ushaanza vitu vya ajabu, angalia huo msuko. Huo msuko umepigwa mjinginjo mjinginjo kona kona, alafu hapa katikati kuna love. Hiyo love kapewa mtu hiyo. Bango hilo.
Afu mtoto ndo aende shule. Aenda kufanya nini? Aenda kagombane gombania na wanawake wenzake huko wanagombea mwanaume. Kunakuja kupata aibu hapa. Eh? Ashakupataga wani huyu? Wastani tu wa 65 tunapata shida. Huyu. Alafu sasa nitoe langu tena uende chuo. Wewe olewa tupate faida. Biashara ishakuwa hiyo. Unaelewa? Tushakupalilia mpaka hapo ulipofikia, sasa hivi tayari ushafikia muda wa kuvunwa, uende sokoni uuze tuchukue mali zetu. Hilo ndilo lilobaki. Lakini ukiniambia kwamba eti uende chuo huyu, tunapoteza hapo. Yaani tukae sisi na mpunga alafu unaliwa na ndege. Toka nenda ndani. Usinichafue mimi saizi. Lakini unakaa hapa unapozungumza zungumza unanichanganya, yani kama unanitibua zivu. Kwenda huko.
Hebu punguza ukali wa maneno. Mbona unakuwa mkali mpaka kwa mtoto? Yaani hata maneno ya busara tu kuyaongea na mtoto wewe huwezi. Unamfokea kama sio mwanao kweli?
Alafu wewe unachokiongea pia angalia. Huyu mtoto tushukuru Mungu akamaliza darasa 7 akaenda mpaka na hiyo form 4 afadhali. Mimi na wewe mtoto silipataka tuko darasa 7 wa kwanza. Eh?
Kwa kipindi kile ndo kipindi hiki.
Sasa kulingana na muda na dijitali. Kwa kama wewe ndo uliwahi hapo kwa umri wake au sasa hivi anakwenda hiyo chuo ndo anapigwa hapo hapo.
Ndo shajaliwa watoto wa kike watupu sasa. Haya ndo tutakuwa tuwasomeshe watoto.
Naam na mjukuu.
Chaguo, chaguo la moyo, hilo ndo chaguo la moyo wangu.